Ninasema hivi kama mzazi, haya ni majira siku chache sana, ninaomba kwamba kama mzazi unaweza kujukumika kuchukua mtoto wako mpeleke shule, tena baadaye ukuje mchukue. Maana majira kama haya wakati mwingi adui hujitukuza na kuleta vitu vingi ambavyo si vizuri. Ninaomba usalama ukuwepo. Nyinyi wazazi wote wawili, mama na baba, muelewe vile mtoto wenu anaenda shule, nani atampeleka, kama nani atakuja kumchukua baadaye, kwa sababu ya ulinzi juu ya watoto wetu. Maana wakati mwingi watu wengi wanatoka katika mazingira tofauti, mengine si mazuri, mengine kuna watu wabaya wanaoweza kuabduct watoto na ama kukidnap watoto waende kwa ficha. Ninaomba ya kwamba wazazi tuwajibike, tufanye kazi kwa ukaribu pamoja na walimu wetu, ili watoto usalama wao uwe sawasawa katika maisha yao. Kwamba watoto ni baraka, watoto wanatuletea heshima kwetu kama wazazi, na pia siku zao za baadaye watafanyika ulinzi katika maisha yetu, maana watarudi na watusawadi, watarudi na watufaidi. Kwa hivyo wazazi wote katika taifa letu la Kenya, kwamba majira haya tusiyachukulie vibaya, tuyachukulie kwa faida yetu kama wazazi, tuwaombee, tukae na wao kwa ukaribu, tuwahimize na tuwaone jinsi Mungu anavyowaona katika majira haya, kwamba tutumie muda wetu vizuri, tukae na watoto wetu na tusitumie muda wetu vibaya kuwa condemn. Na haya sio ndio majira ya kutumia uganga, uchawi, kuweka majuju katika maisha yao, kwamba watumie, na hata wengine wanaenda to an extent ya kupea watoto wao bangi ili wachangamuke katika majira ya mitihani. Mimi kama mchungaji nina condemn mambo kama hayo, kwamba haya hayafai.
Kwa kweli wakati huu tumeandaa darasa mbili, grade 9 na grade 6, ambao wamejiandaa kwa mtihani wao wa kitaifa. Na kwa hivyo ombi langu tu kwa serikali ni kwamba kulingana na sheria ambayo ilitokea ya kwamba basi hizi hazifai kuwa kwenye barabara kuanzia saa 12 hadi saa 12. Ombi langu ni kuomba tu ya kwamba waweze kuangalia hicho kipengee, kwa sababu wakati mwingine wanafunzi hao wanatoka sehemu ambazo pia ni mbali kidogo na ni vizuri tuwafikie. Lakini sisi twaomba ya kwamba tutaweza kufanya kazi pamoja nao kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kulingana na sheria ya elimu ambayo imewekwa kufanikisha elimu ya wanafunzi wote.